Ukikaa shibe, watu wakifanya kazi zetu shibe. Shibe mdudu gani? Sasa leo ndo mwisho wako wa kusikika shibe hapa kijijini.
Vipi? Eh? Mbona sikuelewi? Mama Shibe. Mama Shibe. Mbona hivi leo?
Hamna.
Unakuona leo mnyonge?
Sijisikii tu vizuri.
Jisikie vizuri? Unaumwa?
Hamna, siumwi.
Takula nako umekataa kula. Nimeacha peke yangu kula.
Mimi nimeshakula.
Haya. Sawa.
Nimekuta mwanao pale njiani kadondoka naambiwa.
Dondoka?
Eh.
Kafanya nini?
Sijui. Tumbo limejaa na mbele, yaani kubwa. Nimekuta njiani hapo.
Wewe mwanangu mimi unamjua?
Ndio.
Twende nipeleke.
Ndio tukamwone.
Hali ya mtoto kama unavyoiona hii hapa. Siku zinaenda mpaka mtoto hali yake inakuwa mbaya. Sasa tunafanyaje?
Yaani mimi mwenyewe hapa ndo hata sielewi tunafanya nini. Maana nishangaika huku na huku huku na huku hata sijapata jibu mpaka dakika hii.
Nenda pale chini ya meza pale utakuta viko nini mkoba wangu wale. Fungua mule utakuta kopo changu cha dawa niletee.
Sio ndo hili.
Ndo hili. Mashibe vipi hapa? Ha? Mashibe mbona sikuelewi? Ha? Ha? Jamaa anataka picha picha.
Sio mapicha picha.
Nyama anaektia au?
Ah ah. Hapa ndo karudi kwenye hali yake.
Usiniletee wandazimu nyinyi. Mbona hivi mbona siwaelewi nyinyi? Eh?
Sio hivyo bwana.
Imekuwaje? Mbona sielewi, siwaelewi? Sio hivyo vipi? Mbona siwaelewi?
Sikiliza nikwambie. Ilikuwa hivi. Hivi tutaishi hivi mpaka lini? Unajua mimi nitashindwa.
Naomba tu kuwa mvumilivu. Yaani hiki ni kipindi kigumu ambacho kinapita. Mambo yataisha.
Yaani kila siku ndo maneno yako hayo. Niwe mvumilivu, niwe mvumilivu. Mpaka sasa hivi nimekuvumilia mara ngapi?
Nikwambie, mimi mwenyewe sio kwamba naridhika kuwa na hali ngumu kama hivi. Ila najitahidi kupambana. Naamini ipo siku utafurahi.
Yaani hayo ndo maneno yako kila siku. Tangia nianze kuwa na wewe sijaacha kuiona hiyo furaha.
Nipe muda. Naendelea kupambana. Sio kama ninapokosa hela kwamba nimeridhika, hapana. Naendelea kupambana. Naamini maisha yatakuwa mazuri.
Kana vipi? Safi. Safi, mambo yanakuwaje? Shwari. Safi. Bana. Bana, mimi ndugu yangu kama kuna viishu hivi.
Viishi kama vipi? Kujaza maji hapa kwenye tenki, kuna tofali, kuna vibao hivi, kuna kushindilia mchanga pale kwenye mashine.
Hapana, sijawahi kufanya kazi ngumu ngumu kama hiyo.
Hujawahi kufanya?
Eh.
Sasa ndugu yangu, kumbe hujawahi kufanya kazi sehemu yoyote, kazi ngumu ngumu kama hizi. Hizi kazi utaziweza kweli?
Nitaziweza, nitajitahidi kupambana.
Utajitahidi nini? Mtu mwenyewe unaonekana kabisa hapo lezilezi umekaa una shake shake tu, hapo umesimama kama una heng heng, ushaona? Mtoto wa mama kabisa eh. Cheki mavazi uliovaa, eh? Kazi utaziweza hizo? Umeelewa?
Poa.
Haya, tembea.
Yaani niachie bwana. Mimi najua tutashindwana.
Una maana gani kusema hivyo?
Wewe mwanaume gani? Kila siku huna kazi, huna hela, yaani upo upo tu. Hivi unajua kama mimi naona aibu kwa wasichana wenzangu.
Sikiliza. Unajua mimi napambana sana kutafuta kazi. Ila bado tu sijafanikiwa.
Yaani tangia uanze kusema unatafuta kazi, sijaona kazi, sijaona hela. Yaani wewe upo upo tu, yaani mradi siku zinaenda basi.
Mimi natafuta kazi. Umeelewa eh? Yaani napambana kutafuta kazi. Ila sema kila ninapoenda kuomba kazi, mimi sifanikiwi. Kila ninapokwenda hivyo hivyo.
Wewe unajua kwa nini ufanikiwi?
Hapana.
Ushawahi kwenda kwa mganga?
Kusema kweli kwa mganga mimi sijawahi kwenda.
Yaani nilifikiria una akili nyingi kichwani. Kumbe kichwani mwako hamna kitu. Hivyo unafikiria wenzao wanafanikiwa, unafikiri wanafanikiwa kirahisi rahisi? Wenzako wanaendaga kwa waganga, ndio maana unaona wanatajirika, wanaendesha magari mazuri, wanajenga mijumba mizuri.
Kwa hiyo hapo lazima uende kwa mganga.
Ndio, sasa unafikiri utafanikiwa vipi?
Sasa mimi simjui mganga hata mmoja. Yaani natembea tu lakini kwa masuala kwa waganga mimi hata mmoja simjui.
Sasa sikiza nikwambie, wewe unataka kufanikiwa?
Ndio.
Wewe usijali, mimi nitakupeleka.
Kwa hiyo ukienda kwa mganga fresh.
Ndio, wewe jiandae, mimi nitakupeleka.
Sawa. Mambo madogo yanakuwa makubwa.
Ah, tatizo lako naona akili bwana. Mimi mwenyewe nachoka.
Sawa, nimewaelewa. Nitawapa dawa mwende mkatumie.
Ndio.
Na uhakika kila kitu kitakuwa sawa.
Shika. Shika na dawa. Chukua hii dawa utaweka humo.
Ndio.
Sawa. Ndio. Utachanganya na maji. Kipindi unafanya hivyo uko juu ya kichuguu. Sawa?
Sawa.
Baada ya hapo utakunywa. Ukishakunywa sasa hiki itabidi ukitupe kwa nyuma. Si unanisikia vizuri?
Ndio, nakusikia vizuri.
Kisha utaondoka. Lakini unaposhuka kwenye kichuguu, kabla hujafika mwisho wa kichuguu, inatakiwa uruke.
Niruke kutoka juu ya kichuguu?
Nisikilize. Kabla hujafika mwisho wa kichuguu, inatakiwa uruke. Kabla hujafika mwisho wa kichuguu, inatakiwa uruke. Ukisharuka inatakiwa uondoke moja kwa moja bila kugeuka nyuma.
He? Shibe. Rudi rudi rudi. Rudi. Njoo huku. Rudi tena kule. Rudi tena kule. Mungu wangu. Njoo huku. Mbona umekuwa hivi?
Mimi sijui.
Na mimi niko kama wewe. Ah, mkubwa. Basi turudi kule kule kwa mganga.
Hivi mimi nitakuwa hivi mpaka lini?
Wewe usijali, jipe moyo tu, utarudi kwenye hali yako ya kawaida.
Wakati sina hela, ulitaka hadi kuniacha.
Yaani ulivyokuwa hivi,
Hata ukibaki hivyo milele, mimi nitabaki kuwa na wewe tu.
nitaamini vipi uko unapotembea?
Na hapa kwa Mungu, endapo nikifanya usaliti wowote, basi ndio iwe mwisho wa maisha yangu.
Hivi matatizo kama haya, hivi hapa tutaishi vipi?
Wewe tuishi tu hivi hivi. Kila mtu ana maisha yake. Wewe tuishi tu.
We, hapa tuame
Swala kwenu ukitaka hata sasa hivi tunahama. Hamna hata shida.
mchana hii
Unajua kwa sababu gani? Wewe kwa matatizo yale yaliyotokea, tuhame tena usiku. Wanga si ndio atakuchukua kabisa.
bila kweli.
Tunaona tuame tu mchana. Mimi na gauni ile na ule mdogo wangu, unavaa ile gauni na kuvalisha wigi. Afu napaka na lipstick. Afu wao tunaondoka zetu. Wema, mzima.
Mzima wapi hiyo?
Naenda hapo kumsalimia dada yangu.
Ah. Huyu nani?
Huyu mdogo wangu.
Oh, kumbe mchumba. Huyu utanipa mimi huyu. Ongea basi na wewe.
Utafungwa wewe. Mwanafunzi, siku tuna
Haya bwana.
Haya bwana shehe.
Mchumba kanuna huyo.
Kwa nini mwanamke mshenzi kiasi hicho? Ha?
Mimi naomba tu. Kwa amani naomba tu wewe niruhusu tu mimi niende. Mimi nitawaachia na mke wako. Mimi nakuomba. Mimi niruhusu tu niende.
Hapana, huyu wewe ndo mke wako. Nafasi ya kuondoka mimi. Hiko ndo kiapo chenu mlichokula katika maisha yenu. Na pia huyo sijawahi kumgusa. Yeye kila siku anasema anaumwa.